Gharama ya ununuzi wa hewa ya oksijeni katika hospitali za umma nchini Kenya na mataifa jirani inatarajiwa kushuka kwa asilimia 50 kuanzia mwezi wa tano mwaka 2025. Hii ni baada ya kuzinduliwa kwa kiwanda cha kutengeneza oksijeni katika eneo la Tatu City hapa jijini Nairobi kwa ufadhili wa mataifa ya Marekani na Finland. Kulingana na Bernard Alayo, mwanzilishi wa mradi huu, kuzalishwa kwa hewa ya oksijeni humo nchini kutasaidia pakubwa kupunguza gharama ya uagizaji wa hewa hiyo ambayo kwa sasa uzalishaji wake ni mdogo mno humo nchini. Mradi huu utagharimu kima cha shilingi bilioni 3.
That we're here, and I am so happy that my government is playing a part in making Hewatele's production plant for medical oxygen a reality.
It's enhancing the capacity of healthcare facilities to provide critical care that patients really need. The oxygen plant will play a crucial role in Kenya's journey towards achieving universal health coverage.
Hii mradi ni kubwa zaidi kushinda zile ambazo tumefanya before. Hii itatusaidia ku expand hiyo capacity ya kutengeneza oxygen mara 10, na ile teknolojia ambayo tunatumia ni tofauti na ile ambayo tumetumia before. Hii ni wanaita air separation unit, itatoa oxygen kama maji, yani ile ya kwanza tunatoa kama hewa, lakini hii itakuwa kama maji.